Ni vipi coming to you for the first time, a brand new show. Mtu wangu, tunakuja mtaa yako na kuja grassroots kukuletea Ndondi na Odi. Yaani hii ni Odi TV inakuja kwa grounds. Wale wasa wanasemanga, "Oh, mi ni underground, nataka platform, nataka kuonana." Hii ni noma mtu wangu. Hii ni mbaya. Hii itakuwa inamulika majembe wa mtaa. Hii itakuwa inatafuta mambavu destroyer wa mtaa. Sema Odi TV. Tunasema Ndondi na Odi. Are you ready? It's a brand new coming mtaa kukuletea unforgettable fight nights, one of a kind. Tunamulika mtaa yako ndani ya Odi TV. Are you ready? This is Ndondi na Odi. Ama namna gani mtu wangu? I'm being joined by a lightweight second runners up actually for the fight. How was the fight for you?
The fight was great. Nimeipenda. I loved my opponent. Pia amejituma. I'm sure he came for a win. I came for a win too. But all in all, we need one person, si ndio? But strong, strong. I loved the challenge.
Going back home, training, what areas are you going to work on?
I'm gonna work on closing in very quickly. Make sure the punches are hitting the target so that I can score more with the last time we have. Because unaona amenishindia 2 points kiasi hapo na I think nizo nilizubaa akapiga punches zake. Yeah. But going to the gym, I'll work on my speed and accuracy.
What do you think about now the next phase of boxing in the country?
I joined and everyone is putting his hands to support it. I think it's a good thing, and whoever who is willing to put more support so that boxers can see pia boxing ni career someone can do. You don't need to get a real job. You just need to focus on your training and come here. So I think Odi, because I'm sure you guys are the ones who started this thing. Manze, big up. Thanks manze, ukiona mtu anafanyia mtu mwingine kitu kuona anajiimprove nayo, I call him champion and I respect him.
Kama kawaida, Ndondi na Odi kutoka block na Boka, yani Boka inakutoa kiblo, itakutoa kiblo. We concentrate na talent yako, unatoa kiblo. Ndondi na Odi inakuja.
Fight imekuwa bie.
Yes.
Na hii unajua ndio game yangu ya kwanza kwa pro, cause mimi nilianza kucheza exhibition hapa. Exhibition nimecheza game kama mbili tatu. Sasa ndio game yangu ya kwanza, the main fight ya pro. Na yani ni God tu ndo amenisaidia. Huyu jamaa amecheza pro hapa game kadhaa. Na mimi ni imani yangu, cause mimi unajua mimi nilikuwa nikiambiwa na watu kuwa huyu jamaa amecheza game kadhaa, ni mdeadly, yani ni mtu makurash, lakini mimi nimesikiza coach. Coach ameniambia nicheze game yangu na nashukuru Mungu nimemfuata na hivyo hivyo Mungu amenisaidia. Cause hata pale juu mimi singejua kwanza kama ningemaliza hizo rounds, cause mimi kutrain nimetrain one week before game niambiwe, nimetrain one week already, nimeenda siku kama mbili tatu, lakini nikikuja hapa nilijua mi God ako na mimi na siwezi lose hope. That's why nimeng'ang'ana, nikasikiza coach, nikang'ang'ana hadi nikamaliza.
Talking about your first professional match, it's so important for you coming, as an exhibitor, umecheza hapa, umekatenrezia wasee, sahi umemake debut, your first win. How was it important for you to start your career professionally with a win?
Kitu ya kwanza naweza sema ni kuwa hii venye sasa nimeshinda hapa, yani imenipatia morale sana. Kwa sasa unajua mimi kitu ya kwanza nilikuwa nime lose hope na boxing, kwa sababu mimi nilikuwa nikiletwa hapa nacheza exhibition, nikiambia coach niweke game, aniweke game. Sasa ukipata nimecheza exhibition, labda nimepatiwa kitu kidogo, naona nimekuja nimewaste time yangu, nimegongwa, lakini kwa saa hii naona nishaingizwa pro permanently, na saa hii nao morale imekam. Kama ni kutrain, saa hii naona najiweka kwa train kabisa, cause mimi hiyo time nikicheza exhibition nilikuwa kikweli nilikuwa si train, cause naona na train na hakuna mahali energy yangu napeleka, lakini kwa saa hii nimeona kuna mahali naipeleka na kuna mahali itanitengenezea maisha yangu. That's why saa hii ndang'ang'ana hapa hadi ile siku Mungu atanifungulia, na najua tu ni very soon. Hii ndo ndi na doo. Sasa hivi vijana kwanza, kama ni drugs kwanza waeke kando. Hizi mambo za madrugs za nini, za mambo za wizi wizi, kujeni mcheze blow. Blow ndo kila kitu. Hapa hivi utakuja ucheze game mbili tatu na inaweza kubadilisha maisha yako. Hujui ni saa ngapi na hujui ni siku gani. Sasa kila kitu inataka tu subra. Yaani God anataka mtu mwenye akona subra. Sasa hiyo kijana, the moment kijana ataachana na hizo vitu, na mimi namwambia kijana yoyote mwenye uko nje, akiachana na hizo vitu anatumia, Ajieke hapa kwa ngumi. Hata amini atakuja ataniambia. Cause mimi mwenyewe hata mimi nilikuwa tu niko tu hivi hivi, nilianza kupatana na marafiki, lakini ilifika mahali cause mimi hakuna game mimi nimeanza kucheza kama si ndondi. Hii nimeanza na sasa nimeona kuna mahali itanipeleka. Na sasa hata mimi sina marafiki, hakuna drug natumia. Ni hapa tu ndo mimi najikeep busy. Nikimaliza kazi zangu niko mazoezi, nikitoka mazoezi labda kocha amenipangia game ndakam game. Hivyo tu ndio naweza ambia mavijana.
Sisi kama vijana wa West Side mmetusahau sana. Watu wa Ndondi saa hii tunataka kupiga ufala, tunataka kupiga ukanono. Hii message ifikie Obinna. Sisi kama vijana wa West mmetusahau sana. Tunataka kupiga ufala huyu kijana mnono. Umemwona huyu kijana mnono tafadhali. East versus West ni kubaya. Tumejaa ngori.
Ni mbaya! Ni mbaya! Ni mbaya! Ni mbaya! Ni mbaya! Ni mbaya! Ni mbaya!
Awin, nimempeleka round 4 ndio at least mafano wabambike. Huyo kijana ange survive hata round 1. Nimempeleka round 4, haizi survive. Nimempeleka round 4 at least ndio mafans wabambike. I thank mafan sana, Timu Achoki, Team Resa, Kangemi tumekam. Saa kuna vita ingine tunataka East na West. East na West.
Umesema East na West.
Tunataka East na West. Tunataka East na West. Kuna kijana mnono anatoka East, anaitwa Gorilla.
Anaitwa nani?
Tunamdai, anaitwa Gorilla, huyo kijana mnono.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gorilla, huyo kijana mnono.
Gorilla.
Tunataka vita ya East na West. Tujue nani ndio King Nairobi. Team West siku zote.
Timachoki majembe.
Team Achoki.
Tunataka sasa ikuje huku Oga Obinna, West na East. Achoki Masoki.
Achoki. Achoki.
Hebu sikia Sikia do.
Achoki. Achoki.
Nasema aje, naambia aje Ogobeni aje pia West ni aje, kuna watu wa videvu. Watu wanajua kuwa kama yeye. Tuko na maboksa huku bado. Nataka majembe.
Sisi hao.
Majembe, nataka majembe.
Majembe ni fala.
Ai, halo halo. Odi na Ndondi mashinani. Timachoki siku zote. Na ni mbaya. Tunaua, ni mbaya.
Uko fiti master?
Uko fiti bana, nashukuru.
Umewezaje kustahimili 4 rounds?
Bana. Ati?
Umewezaje kustahimili 4 rounds? Kuka 4 rounds manze.
Kupiga zoezi jo.
Eh? Zoezi yako ina entail nini na nini?
Lazima tukue lazima tu footwork mingi, road mingi sana, masparring hivyo hivyo.
Eh? Eh? Leo ameponia kidogo. Next time tunaona nini kibadilika?
Next time hata naitisha rematch yangu na yeye.
Walai, lazima udeal na yeye.
Naenda kam. Ni vile tu magym zetu hazina vitu mingi lakini naenda tena tena.
Ile oh.
Lakini nashukuru.
Na height imemsaidia.
Sorry?
Height imemsaidia.
Imenisaidia.
Eh. Haina noma bro.
Lakini ina mambo
Next time lazima umchape, si ndio? Hapo sawa.
lazima hiyo hatuna negotiate.
Hii ni yako.
Thanks OdiBets kwa come through.
Ah.
Support mavijana kama sisi mahali tumetoka. At least mnatupatia morali ya kufanya zoezi.
Hapo top.
Jo, thanks sana.
Safi master. Kata simu usipige tena, tunakuja. Kama wewe ni wa Jeri, Mari, Shuruma, Oyole, wapi? Ndondi na Odi, wewe jua tunakuja. Form ni kutoka block na Boka. Kama ulikuwa unapiga tizi uka give up, usi give up. Sasa tunakuja. Mtu wangu, hiyo tizi ya Boki inakuanga mzito. Mimi nilijaribu lakini nika notice kitambi haiui mtu. Lakini wewe jua bado nikipatana na wewe ndakuvaa. Lakini kabla nikuje kukuvaa, kuwa ready ama mimi nenda nayo ganji ya OdiBets alo.
Shukrani sana kwa Odi, kwa opportunity kama hizi kwa mayoung stars wenye wanatokea. Vitu kama hizi hatujazoea, lakini at least sasa tunapata motivation. At least najua tu kuna mjamaa ananiangalia mtaani nimetoka na anaona OdiBets. Kwa hivyo ni morali kwa kila mjamaa. Thanks sana OdiBets. Ma opportunity kama hizi tunataka sana sana kwa my young stars, at least tuna feel motivated mbaya sana.
Game ilikuwa poa, but challenge ilikuwa most of the time nikija, maopponent wangu anakuwaga overweight. Kama sasa nimepima 64 and that guy was 68. So huyo ni was almost super welter. And mimi nilikuwa light welter, almost lightweight. So hii kidogo nime struggle.
Yeah, so ndo challenge tu kiasi.
Lakini bado hata weight ikiwa hivyo unaona umeweza.
Yeah, bado mimi nakaza. Yeah, always just give up, I'm not giving up.
Mimi nimefurahi mazee, talent endelea.
Asante sana.
Usisimame. Sisi tuna support muende the next level.
Thanks so much. Nashukuru sana mazee.
Shukran mazee.
Asante sana mazee.
Barikiwa sana.
Na wewe pia.
Wazi.
Thanks so much.
My name is Bernard Achoki Morara. Big up to Machoki. Ndondi na Odi mtaani. Yeah, tunataka East na West, tunataka hiyo vita. Tunataka vita ya East na West, si ndio? Tunataka vita ya East na West. Tunataka huyu kijana mnono.
Ducha Veli Live, Odi na Ndondi ndani ya Odi TV, Team Achoki.
Ndondi na Odi. Na OdiBets jo. Shukran sana.
Ndondi na Odi kutoka Block na Boka mtaani.
Ndondi na Odi ndani ya Odi TV.
Mufasa the Boxer, Ndondi na Odi ndani ya Odi TV. Stay strong.
Majembe.